Kaniambia Msigwa, hata ukiona mapungufu bwana mkubwa ndio kaisha sema, hatuna jinsi. Sasa leo mtu anapiga simu na kuambia Msigwa, Bioline imesema mimi ni positive. Tena ananitumia kwa WhatsApp bila woga. Ya ndio vipo. Kila kilichokuwepo ndo kinastahiki. Sasa ukiamua kutupiga vita, tupige vita tu, lakini sisi tunaamini kwa sababu tunafanya jema, tutafanikiwa tu. Huko nyuma 4A9 ilizuiliwa kabisa kusajiliwa, lakini tukakaa kwa utaratibu tu kimya. Alipokuja hayati, niliambiwa na Masai moja ananiambia sema hayati, na mimi leo nasema hayati John Pombe Joseph Magufuli. Tulimpa barua na huko nyuma tulikwenda na niliitwa Ikulu nikathibitisha, na pesa nilizopewa za pongezi badala ya kuingia mkono wa kulia zikawekwa mkono wa kushoto na wasomi wenu. Lakini nilikuwa mtulivu kwa sababu nilikuwa naamini, na hapo ndo nilipokataa kuomba pesa au kuomba msaada. Nilimwambia Mungu, imetosha. Sasa kama huyu ana cheo hichi, ana nafasi hii, anamdhulumu T.R Msigwa, tena akapewa pesa ndogo za watu 10. Nafikiri ananifuatilia, ananiona. Vipi unaenda hija na hujalipa deni bwana? Hija imekuwa picnic. Hao mashehe wenu wa njaa njaa mnawaita, wanawakubalia kila mnachotaka kuambia. Huwezi kwenda kuitika wakati bado una maovu unafanya. Ndio maana hakuna mabadiliko. Mtu anakwenda sehemu tukufu, sio kama kaenda Kariakoo, ana mazingira mazuri, lakini uso hauna tabasamu, uso umekunjama kama bondia. Unashindwa kumuelewa huyu mtu vipi, ana maisha mazuri, ana gari zuri, lakini nuru hana. Anakaa kwenye AC kama ya Msigwa hapa, lakini nuru hana. Ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hatufungamani na siasa, wala si muumini wa siasa hata kidogo. Nilisema na niseme tena, labda hilo kinambia. Tokea hayati ndo tukafanya sisi 4A9 kusajiliwa baada ya kupeleka ushahidi kwake. Lakini huko nyuma nilishaitwa mpaka Ikulu nikathibitisha hakuna chochote kilichofanikiwa. Kilichofanikiwa ile zawadi niliyopewa ikakatwa na bwana mkubwa. Na nikamwambia bwana, ile hela yangu sikupata bwana. Nikamwambia tumwachie Mungu. Lakini kila zama na kitabu chake, alisema mzee wetu aliyewahi kututawala. Na yeye tuseme hayati. Sije nikaambiwa mbona kusema hayati. Haya, nimesema hayati. Kila zama na kitabu chake. Ilipokuja zama ya Magufuli, alivyoona ukweli ule, dawa ikasajiliwa. Lakini tunaamini katika kipindi hichi yanaweza kawa makubwa zaidi. Lakini kwa nini tuhangaike kuomba au kutaka wakati hawa ni Watanzania? Leo Malawi inafunguka. Vijana wa Kiarabu wameniambia, T.R Msigwa, tunakuhitaji ufungue kila kitu, sisi tutafanya. Nimeambia kwetu sio kama tuna matatizo, kwetu hatuna matatizo. Mimi kuishi huku kwenu ndo tatizo. Nishazoea mihogo yangu, nishazoea tabu za kwetu, itanipa wakati mgumu kuzoea huku. Lakini mimi mkulima, chambo cha Wazanzibari, mtu na mtue. Huwezi kuwaacha watu kule, wewe huko huko unapiga simu tu, haiwezekani. Kwa nimewakubalia kama baada ya mwezi wa 9 tutaanza kuiteka vizuri zile falme za Kiarabu. Nikiwa hapa kama ninavyowasaidia watu mataifa mengi, nikiwa hapa itokee tu kwenda kupumzika mara moja, lakini sikuhamia huko. Ila wataotaka vijana wangu kwenda huko nitawapeleka wakafanye kazi huko, kwa sababu napewa watu zaidi ya watu 6 kutoka kwenye mkono wangu. Lakini tunahitaji mtu mwenye akili madhubuti, sio cheti. Mimi sitaki cheti.
Tunahitaji mtu madhubuti, mwenye kujitambua. Si tumefika hapa bila kusaidiwa na mtu bwana. Ni Luteni Kanali Ndovi peke yake, Mungu amweke mahala pema, ndio alitoa tiketi ya mimi kwenda nje ya Tanzania peke yake. Nilikuwa nimekwama tiketi, aliposikia asema haiwezekani bwana ukawe tiketi. Akachukua tiketi akaniambia ruka, nenda. Huyo ndo tunamuona. Ajitokeza mwingine, naye ni kama kulipa shukurani. Akatoa hela, watu wakakata zile hela. Msigwa atuendelea. Leo Msigwa akiweka klipu dakika 10 tu watu 2000. Wajisemia Wazanzibari dogo hilo. Tumefikia hatua nzuri na si watu wa kujimwambafai. Naendelea kutoa wito, kama yupo mtu ambaye hajafanikiwa.